Na leo ndio tunaenda kuanzisha ubaya ubwela kwa msimu huu.
Ndio, mapema tumeanza kunyong'onyea. Nini kinaogopesha?
Hakuna mwana Simba yote aliyenyong'onyea, bali tunajua mipango na uhakika wa siku ya leo ni football. Na tunaamini kwamba tuna kikosi kipana cha kuweza kupata matokeo na alama tatu na magoli ya kutosha, kwa sababu tumejifunza makosa ambayo tuliyapata kwa msimu uliopita na msimu huu tumeenda kuya clear na kuona wapi tulipokosea na wapi tunatakiwa tuyafanye kwa siku ya leo. Tunaamini sisi kama wana Simba tutaibuka na ushindi wa magoli mengi siku ya leo.
Ndio. Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba na kuamini kwamba siku hii ya leo mnaenda kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans ambao wanaonekana kuwa ni bora zaidi?
Moja iliyonipa nguvu ni ubaya ubwela umerudi, Mo Dewji amerudi na bodi imesimama, uongozi umekuwa umoja, ni nguvu. Maana yake ukija kuangalia mashabiki, umoja wetu, hicho ndio jambo kubwa sana. Tumeamini benchi ya ufundi, usajili uliosajiliwa msimu huu ni usajili bora na uwezo wa kupata matokeo. Tuna wastani mkubwa sana Simba Sports Club kwa kikosi tulichokuwa nacho na usajili tuliofanya, tunaamini hatuna sehemu ambapo tunaluzi. Kwa Kapombe kuna mtu, kwa Shabalala kuna mtu, beki baada ya Inonga kuna mtu. Kwa maana yake ni timu ambayo tumeenda kubadilisha vizuri sana. Katikati kuna Debora Fernandez, maana yake tunaenda kuhakikisha msimu huu tunapata alama mechi ya kwanza kama ya leo kuelekea fainali.
Ndio. Msimu uliopita mliweza kuondoka na ngao ya jamii kule Tanga. Safari hii itajitokeza kile ambacho kimetokea Tanga?
Ni kawaida kwa Simba kutetea ngao, si ndio mabingwa wa ngao, na tunaamini kwamba kwa kikosi tulicho nacho ngao ya kwanza, vikombe vingine vinafuata, kwa sababu msimu huu tuna kikosi kipana. Wenzetu wamesajili majina, tunaamini wamesajili majina mengi kuliko wachezaji waliokuwa nao kutoka zamani. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale majina wenyewe tu binafsi yatawachanganya, lakini sisi tuna wachezaji vijana. Sasa hao vijana tunataka leo tuoneshe kati ya vijana na wazee wapi wana wastani mkubwa wa kupata matokeo na kushambulia kwa zaidi. Na tunaamini kwamba mfumo tuliokuwa nao leo hakuna kuzuia, ni mpela mpela mbele, mpela mpela nyuma. Maana yake ni wastani wa kupata alama tatu mwanzo mwisho.
Ndio. Kupitia katika ukurasa wa Haji Sunday Manara anasema siku hii ya leo naweza mkafukuza kocha.
Kwanza nafurahi anaongea mwana Simba. Haji Sunday Manara ni mwanachama wa Simba Sports Club, kule amekwenda kufanya kazi tu. Ndio maana ukiona press zake alizungumza juzi akasema kwamba endapo akifungwa Yanga, tukimchapa Yanga, hawezi kuacha kuweka zile mambo ya chople chople zake. Maana yake ni Simba Sports Club. Tunatambua. Kwa mfano mimi sasa hivi nikiajiriwa Yanga, si ndio? Siwezi kuacha kusahau kutamka neno Simba. Mimi ni sawasawa na dini ya Kiislamu. Yaani nikikaa sehemu yote lazima nimtaje Mwenyezi Mungu kwa kutumia lugha ya Kiislamu. Maana yake tayari mimi naipenda dini yangu. Yule tunajua anaipenda Simba Sports Club. Na wala kutolea mfano ni sawasawa na mwana Simba mwenzetu tunazungumza naye tu kwa sababu yeye yuko kule kikazi, sisi tupo Simba Sports Club kwa majukumu mengine, kwa sababu sisi ndio mashabiki wa Simba tuliobakia.
Ndio. Wanasema Chama anaenda kupeleka maumivu siku hii ya leo Msimbazi.
Atapeleka maumivu ya kuanzia benchi kwa sababu mchezaji aliyoisha lazima uanzie benchi. Kama yeye ni mwamba, amshawishi mwalimu leo aanze. Na wakimwanzisha tu goli 8 wanaosema wao watafungwa wao, kwa sababu uwezo wa kuwafunga sasa wakiwa wazee wengi tunao. Sisi vijana watupu tunaamini kwamba wao kama watawapanga wanaowapanga, ila Chama aanzie benchi. Hapo wanaweza wakapatia kidogo wakapunguza idadi ya magoli 7 8, wakapunguza idadi yao. Ila mechi ya Uloya ndio leo inaenda kujirudia katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Naam.
Mechi ya Uroya.
Yeah.
Baleke leo atacheza.
Baleke ni mchezaji mwenye wastani mkubwa. Unaweza kuwapiga 8-1 au 8 kwa 7-1. Anaweza kafunga, lakini jambo la leo ni alama tatu, si twende finali.
Alama tatu.
Basi ndio kilichobakia.
Unaiona Simba akienda katika hatua ya finali?
Kawaida yetu tulienda Tanga, wale wote waliungana, alikuwepo yeye, sijui Singida, sijui Azamu na wenzie, wote wakaungana kuhakikisha Simba anatoka. Lakini mwamba tukarudi na kombe letu hapa na tukafurahia. Japo tuipoteza vikombe vingine, lakini kombe la ngao hili kwa TFF kwa sababu wamelilisha timu 4 na wametuanzisha naye huyu, tunamtoa leo, tunajipanga na mechi nyingine ya fainali, yoyote aje.
Yanga anakufa ngapi hapa?
Yanga ni yeye achague yeye. Akimwanzisha Chama atakufa goli 7 8 sawa. Ila akianzisha sabu anaweza tukampiga goli 4 3 za kawaida tu kwa msimu huu, kwa sababu tumejipanga kuanza na yeye wafuate wengine.
Unamwona nani akifunga kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba mimi mchezaji yote atakayeanza leo anafunga tu. Yaani unaweza kushangaa hata beki. Tunachotaka sisi, kila mchezaji mwalimu atakayempanga, sisi kama wana Simba na viongozi wa matawi tunasema yoyote atakayepangwa, sisi tuko tayari kupokea. Kwa sababu wote wachezaji waliosajiliwa msimu huu, aanze Barua, aanze sijui Kijili, aanze Yesu, wote kikubwa ni matokeo ya alama ngapi? Wote ni vijana tu wale. Magoli mengi, alama tatu, mpira biliani ndio tunautegemea siku ya leo.
Ndio. Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.